Lakini msichukue watu nje huko mudandie hiyo kitu mkuje muwaweke. Tunasema hivi, tafadhali serikali ya county na ya national muache hiyo maneno, otherwise tutakutana kotini. Tutasimamisha hiyo maneno yote mpaka tuchukue serikali nyingine 2027 tuende tu make hiyo mambo. Kama mwezi fanya vitu sawa saa hii, tutasimamisha kotini. Hii mambo ya Banita. Hii Banita shamba ilinunuliwa 2000. It is very simple. Watu walikuwa pale 1900. Wengine wakaenda kotini, jaji akaongeza 300. Hawa watu ndio walikuwa wapatiwe shamba. Lakini kuanzia 2020 wakati kesi iliisha, dansi ikaanza. Watu wengine kutoka mahali hawakuwa kwa list pale wanakuja kuongezwa. Imagine, it is how sad ya kwamba sisi tunachagua serikali ya county na ya national, lakini inabidi tuende kotini against our own government. Yaani tumeteswa na serikali, tunaenda kuchanga pesa kwenda kotini kuweka order. But kama Mungu amesema hivyo ndio tutakuwa tutaishi hivyo mpaka mwaka serikali ile nyingine ikuje. So hiyo mambo ni mbili. Kuna shamba pale ya Egerton University. Hiyo shamba ilipatiwa na Lord Delamere. Hiyo, sorry, Lord Egerton many years. Mimi kama ni kiongozi wa national ama county, nikute shamba ya university, kazi yangu ni ku make sure iko na value, izalishe, ijisimamie, watoto wetu wasome miaka ingine 100. Si kwenda kuchukua shamba. So please, wale ambao wana hiyo shamba ya Egerton, hiyo shamba ya Gogoleli pale, ile 2300 acres, mimi nataka kuambia muachane na mali ya serikali na mali ya umma. Wewe ulikuta hapo, utaondoka, wengine watakuja. Wakati tulikataza hii affordable housing kujengwa hapa Afraha, walikimbia shamba ambayo mzungu alipatiana Naivasha ya michezo. Mzungu na akaandika shamba hii isipofanywa mchezo shamba inirudie. Alipatiana shamba ya mchezo pale, walipeleka affordable housing huko. Na watu wa Naivasha waliniambia hata sisi hatutakubali. Wameenda kotini kusema, je, wakati watoto watauliza shamba yetu ya michezo ilienda wapi? There was no public participation kwenda kuweka manyumba pale. Naivasha tena shamba ilikuwa ya railway, mtu alikuwa na lease hivi. Lease ya 10 years. Alikuwa ameweka kitu temporary ya 10 years kwa sababu alikuwa anajua hii ni kitu ya lease. Amenyang'anywa lease, ikapatiwa watu ambao wako na ushawishi kwa serikali, wakajenga vitu permanent, wakajipatia lease ya 50 years. So is it fair? Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, hii maneno lazima tuangalie upya. Tuliona juzi State of the County Address. Sasa huwezi kusema report card ya 3 years mambo general, oh tulipatia na 5 million, oh tulipatia na ile ingine. Leta report card mzuri useme ulifanya hii barabara, ulisupply hii ward gani, who are the beneficiaries, ndio watu wetu wa oversight waende huko wa confirm hiyo maneno unasema iko wapi. Mimi ni mtu ya delivery, I can coach this. Enda useme vizuri borehole ya maji uliweka 10 na ama 100 kwa ward hii ward zote, na this is the contact person, ndio tutume watu wetu waende angalie kama iko. Finally, mimi nimeulizwa maswali mingi sana hii barabara, na kwa unyenyekevu sana, hii mambo mimi si yangu, ni wale watu wananipigia simu kuandika kwa inbox yangu wakiniuliza maswali mingi sana, especially after Friday ile mambo ilifanyika ya kulaunch barabara. Mimi nataka kusema mambo tatu ama mbili. Ya kwanza, nilikuwa tumesema kama wananchi wa Nakuru, kwa sababu ile shida tumepitia na hii barabara, hata kama tumeumia miaka 3, hii barabara tulikuwa tumesema wacha iundwe kwa sababu si ndio tunaumia. Despite the fact that saa hii January ya mwaka hii ingekuwa inakuwa commissioned, kwa sababu kama ingeendelea ile ya Uhuru Kenyatta barabara ingekuwa imeisha. Lakini tukasema haidhuru, watu wanaendelea kukufa. Hii barabara ilikuwa 160 billion, imegonga 200 billion na mashida, lakini tukasema tuendelee kwa sababu tunaumia. Lakini sasa within no time nikaenda kwa Kenha, hii barabara ilikuwa ianzie June, ikaenda July, ikaenda Oktoba. Tukaandika barua kwa Kenha tukamwambia hamwezi anzisha barabara kabla hatujui ni nini, public participation wakafanya. Nikarudi huko nikawaambia tunataka hii barabara iundwe na watu wa biashara direct, no brokers, wakuje waongee na contract na Mchinese ndio wakuwe direct, ndio wanapatiwa biashara. Lakini before I know, na wakaniambia Kenha hakuna contract imesainiwa. That is 2-3 weeks ago. Wakaniambia hata negotiation haijaisha ya pesa. Before I know, ndio hiyo launch. Tukajaribu kusikiza kama kuna contract, kama kuna anything imesainiwa, negotiation haijaisha. Mimi nataka kusema hivi, kama ni Mwai Kibaki hangekimbia kwa PR kwenda kuongea na watu kwa barabara mzima na hakuna barabara, hakuna barabara. Ile matruck zilikuwa siku ile si ya Mchinese, ni ya macontractors waliambiwa lete matipa haraka haraka ionekana tuna launch. It was just political. I can tell you today, Hakuna contract imesainiwa na hii barabara. I can tell you today, negotiation haijaisha kwa sababu hao Machinese walikuwa wanasema kuna makampuni mingi zinaingizwa ndani. So in short, kuharibu zaidi baada ya hiyo mambo yote, actually ile kitu tulisikia hiyo Friday ni kusema hapana, hii opposition tutawanyoa vile tumewanyoa Mbeere na Marava, hiyo hiyo ndio Wemba ni yule yule watu. It was more political than technical. Hakuna mahali barabara iliongelelewa, ilikuwa imetaimiwa, by election ilikuwa 27, tufanye hii kitu 28 because rais anapendaga akifanya kitu politically anaenda anazingiria sana. So it was meant hii launch ilitumiwa watu ya Nakuru kuja kusema ya kwamba tumeshinda by election. It has nothing to do with the road. Sasa wacha nikwambie ile iliharibu. Jioni hiyo watu wakaenda kotini. So tunaulizana hivi, hii Kenya hii ni Kenya tunaishi. Je, hao watu walienda kwenda kivyao ama mambo imekuwa ngumu ya negotiation na hii barabara because imelaunchiwa kuanzia Juni, haijalaunchiwa bado, wakaambiwa nyie endeni, ndio kikiumana serikali iseme sisi tumekataa, ni watu wameenda kotini. Those are the questions people are asking. Alafu niulize swali lingine. Motorist Association of Kenya, kitu inaitwa wale long load transporters, wale wanapeleka matrakta hii yote mpaka Rwanda na Uganda, watu wanaitwa matatu, watu wanaitwa bodaboda. Je, mnataka kusema ya kwamba those are the main users of the road, hawakuwa wamekonsultiwa? Ndio maana wanasema mnaendelea na mjatu consult. Surely kama huja consult the stakeholders, are you not saying ya kwamba ulifanya deliberately wanyime information ndio uendelee, ndio waende kotini, ndio useme ya kwamba tumesimamishwa, tungependa kusaidia watu wanakula kitu tumesimamishwa? We are saying this, hii barabara iko na mambo mingi, Kenyans are not ready. Tunakaribisha barabara, lakini Wakenya wanasema hawako tayari kulipa toll kwa hii barabara. Wanasema serikali iende kama Kibaki, ichukue loan, tutalipa 27 billion ya Thika Highway, iende ichukue loan. After all, kama Safaricom imeuzwa hiyo mabilioni 245 billion, si achukue 160 tujenge barabara? Kama imeuzwa na tuko tumesema iuzwe anyway, lakini kama inauzwa si basi wachukue ingine wajenge barabara. Never mind hii mambo ya Safaricom, tumekuwa na mtaalamu leo anasema kwa nini unauza ile kitu ambayo iko profitable? Mtu anauza ile kitu ambayo iko hasara iondokee serikali. KPC very profitable pipeline imeenda. So watu wanashindwa, na mimi si mimi nimesema, mbunge mmoja ambaye ni economist amesema kuna uwezekano si hauuzi, hapana, unaipatiana pale ndio ununue chini pale, unasema imenunua na mzungu, lakini ndani kakampuni kingine iko ndani. Pia watu wanauliza, na hii barabara je, yenye tunasukumiwa na ikiwekwa ya kwamba simu Chinese, kuna kampuni nyingine iko ndani, so sisi tukue tunalipa toll miaka 30 kwa mtu binafsi, si Chinese? Ndio maswali watu wanajiuliza. It's better to tell you mimi, kwa sababu mimi naweza kuambia ukweli na si mbaye, ni watu wanauliza maswali ya kwamba venye Kenya kunaendelea, kila kitu kuna kampuni ndani na kuna uwezekano hii barabara tunaambiwa tulipe miaka 30, lakini ni Chinese ameletwa, lakini kuna kampuni ndani yenye itakuwa ikinyonya 30 years. Hiyo ndio maswali watu wako nayo, na ndio maana tunasema sisi, mimi kama ambaye na viongozi ambao tuko nao Nakuru, hatutapinga barabara. Kama mnataka, kama mtaenda kotini mshinde wale watu walienda kotini, kama ni ukweli serikali inataka kujenga barabara, endeleeni, lakini hatuko tayari kulipa kwa sababu tunalipaga ile ushuru ya kawaida, ile tunalipaga nayo loan ya Thika Highway, ile ni ya kawaida, ile ushuru ya kawaida. Number 2, kuna fuel levy. Number 3, NSSF ni pesa yetu. Na tuko tumesema ikuja invest, lakini imeinvest. Hiyo ni mambo tatu. Ya nne hatuwezi lipa toll, hiyo ni mara nne. Kwa hivyo jengeni barabara, mkimaliza kujenga, serikali mpya ikikuja tutaita Mchinese. Tuambie Mchinese, hatutaki kukunyang'anya pesa, enda actual amount yako wewe. Ondoa ile ya kuongezea juu ya watu binafsi. Leta yako, tutakusort, tuandikanie loan, serikali ya Kenya italipa. Hatuwezi weka watu pressure hapa kwendaga hapa barabara kulipa. Ethiopia hii hapa kuanzia Addis Ababa tumeenda huko tukitembea hiyo nchi iko na 6 lane all the way mpaka ya Kenya hapa. Hiyo ni Ethiopia. Hapa tunang'ang'ana 63 years after independence. Barabara ya kutoka Nairobi is a crisis. Watu wanakufa, matruck, economy imekufa hii barabara. It is so bad ya kwamba 4 years after uchaguzi bado tunang'ang'ana na barabara kama hii ambayo inafaa ingekuwa imeshikanisha moja, ishikanisha Nairobi, Mombasa, ingeshikanisha Maraba, tufungulie uchumi. So sisi tuko tayari kama kweli Serikali haikwenda kotini iende ishinde wale walienda bus, na ihusishe Motorists Association of Kenya, wale transporters, ishughulishe watu wa bodaboda, watu ya matatu. Wakisikia wakishinda watengeneze, lakini wakimaliza kutengeneza, Mchinese atatuambia the real cost of the road. Hiyo ndio tutamlipa kama serikali ya the next government. Tuambie wale wengine walikuwa wanataka kudandia wanyonyage.